Na 92.
Mwenyekiti wa taifa
Nimeshamaliza.
unayegombea safari hii, waheshimiwa,
Karibu Mheshimiwa Mrema.
asante sana Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa taifa wa CCM.
Jamani, tumsikilize.
Naomba nizingatie kwamba naheshimu protokali iliyo mezani. Nikianza kuwataja muda wangu utaisha. Moja ambayo nataka kuambia Mheshimiwa Rais, wewe uliniteua kwa mwenyekiti wa bodi ya parole, na sheria ya parole imekuwa inatoa watu walioko gerezani wametumikia miaka 4 au theluthi moja ya kifungo chao, lakini haiwagusi watu waliobaka, watu wenye kesi za mauaji, haihusu watu walio na kesi za madawa kulevya na mambo kama hayo. Kwa hiyo kwa kutumia bodi ya parole tumeweza kutoa kama watu hawajafika 1000. Watu walioko wengi gerezani, Mheshimiwa Rais, wanaozea kule ni watu ambao wana vifungo virefu vya zaidi ya miaka 4. Mimi nakupongeza sana Mheshimiwa Rais, yale ambayo bodi ya parole imeshindwa kuyafanya, kuyatekeleza kwa mujibu wa sheria, wewe juzi kwa kutumia katiba ya nchi ulikwenda gerezani, magerezani kupitia majalada ya wenye matatizo. Katika wafungwa mauaji waliohukumiwa kunyongwa, ukachagua, ukaangalia 61 ambao wamejirekebisha, wamekaa gerezani, wametubu, ukaamua kutumia madaraka uliopewa kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, badala ya kutekeleza hukumu ya kifo, wewe ukawatoa, ukawapunguzia adhabu yao, sasa ni huru. Hongera Rais. Hilo ni jambo kubwa sana ambalo tena alikuwa anasema hata miaka hii 5 haikutoshi, kwa sababu ukiangalia watu waliofungwa kunyongwa ambao hata ukiwatoa magerezani hawana athari kwa taifa. Wako wengi ambao ukisoma majalada yao Mheshimiwa Rais utakuta wako walioua kwa halali na kuna watu ambao hata matatizo yao ungeweza kuyaondoa.
Asante, asante sana Mheshimiwa Mrema.
Hata la mwisho Rais,
Dakika zimeisha. Tunakushukuru sana kwa pongezi. Haya, anayefuata Mheshimiwa Cheyo.
nashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana.